Mimi kauli yangu leo sisi tunataka tuonyeshe bila biriani, bila kachori. Sisi sote moja, sisi sote ya wazee. Sisi hatuna mchezaji wa miaka 50 wala miaka 60. Sisi tuna vijana.
Hawa wana mchezaji miaka 50.
Wanao wachezaji wana miaka 50. Kwa hiyo sisi hatuna wachezaji wa miaka 50, sisi tuna vijana. Leo nimemkosa goli tatu.
Bwana anakuambia umeutupa Chama.
Nani?
Chama.
Chama ana miaka 60 yule. Ana miaka 60, hata ukimfananisha na mbio ana mbio yule. Yule ana miaka 60. Kwa hiyo huwezi kujifananisha sisi na Chama. Kwa hiyo Chama bado nani, bado mzee, sisi tuna damu changa. Leo hii hata ukiniambia kati ya Chama na Debora wakimbie, huwezi kufananisha. Na leo wakitupangia wale wazee wote, leo kiama kitakuta kiama kizito sana. Yeah.
Kutana na Chama. Bwana wamemchukua Prince Dube. Wanasema Prince Dube ni mmoja ya mchezaji ambao amekuwa akiwahukumu sana Simba. Mbona nzungumziaje? Sasa hivi amekuja ndani ya klabu ya Yanga.
Ile ilikuwa bahati tu, alikuwa akikutana na sisi anatufunga, lakini mzizi wake tumeshaupata, tutamuona hata atufunga mpaka ataondoka.
Unamuona mchezaji gani wa klabu yako akawahukumu katika siku ya leo? Atawahukumu mashabiki wa Yanga.
Leo Debora.
Bwana, umesikia?
Kwanza wewe mwenyewe kwanza angalia ulivyomuuliza, ana sita. Alafu mchezaji ambao unamtegemea ni Debora. Sasa mimi nakutajia tu ya wauaji, ndio maana leo nimekwambia tano. Kuna mme wao Dube, kuna Baleke na hasira zake, kuna Chama na hasira ndani yake, kuna Aziz Ki. Ukitaka kujua habari ya Aziz Ki muulize Manula. Kapigwa block basa moja, naambia mpaka leo hataki kuichezea ile timu. Alafu kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua. Alafu kuna mtu anapigaga simu Mudathir haya baba, wangapi hao? Bado sijamtaja Max Nzengeli. Bado hata huyo nani anapataga na kichupa ile jezi bado msoda. Yaani nikitaja wote goli 20 kaka. Na ndio maana yaani mimi nikiwataja hapa wote hapa goli 20. Sasa ina maana sasa kama unamtegemea mfungaji mmoja akikaba yule biashara imeisha. Uongo kaka? Yaani ukimkaba mmoja biashara imeisha.
Utopolo, Utopolo, unaweka hadi gani?
Ah kaka wewe. Aha. Eh bwana, unaona bwana? Unamwona huyu kiumbe huyu? Mimi nampa ahadi na sio yeye tu. Unaniona mimi nimevaa maguo ya bilioni
Yote Yanga
Buti kama hili huwezi nunua. Buti kama hili huwezi nunua. Nguo kama hii huwezi nunua. Ona hata mimi tunaambiwa. Sasa nimekuwa mawani kama haya huwezi nunua. Sasa akinifunga huyu bwana amenitoa ngao ya jamii. Awaambie mashabiki zake hawa wote wanikamate, wabebe miwani, nguo zote wachojole waondoke nazo, natembea uchi mpaka majoe mimi. Huyu akinifunga, akinitoa mimi. Nimesema ya bwana, ukinifunga mimi leo uingie fainali nimetoka.
Sikilizeni vizuri waandishi hadi yako.
Naomba mnivue nguo zangu zote muondoke nazo.
Sikilizeni vizuri jamaa.
Naomba waandishi, naomba muitunze.
Hey.
Naomba muitunze.
Na wewe uahidi sawa.
Endapo mimi akinifunga Yanga, basi mimi nampa 300,000.
Kwanza katika mtu cha kubanga na kumbukaga kwenye mechi ambayo tulimwambaga Kanwa, aliniahidi akasema atanipa milioni 1.
Yaani hiyo hadi yuko vizuri, hana shida huyu.
Baada ya kumwamba alinikimbiaga huyu.
Hana shida. Huyu tajiri, hana shida huyu tajiri.
Kwa huyu ni muongo. Mimi namwahidi kitu kinachowezekana.
Hana shida huyu tajiri.
Ametoa zote hizi. Huyu muongo huyu.
Pesa ipo. Hela mpaka nyumbani kwake
Huyu atakukimbia huyu.
Wewe kocha, baada ya dakika 90 kuisha utasikia hatumtaki huyo kocha.
Huyu atakukimbia huyu.
Baba, kwani wana uvumilivu hao? Baba, katika mtu ambaye aliwatetea kwenye ngao ya jamii, Robertinho, unaona mimi namuitaga Roberto. Mwisho wa siku tulimwamfufua Kanwa, alicheza tena. Mtu mpaka akamtimua uongo na mtu huyo huyo kawatetea kabeba ngao ya jamii kule. Lakini baada ya kumfufua zile tano, wakamtupulilia mbali. Sasa huyu kocha wenu asiyekuwa na jina mjini huyu, leo utasikia nyimbo hatutaki tena huyo kocha. Baba, twende tukaone na kugaragaza leo baba. Leo huyo hatoki, anatokaje kwa mfano baba?
Mimi nataka hiyo ahadi yako.
Eh.
Nataka hiyo ahadi yako.
Hiyo ipo.
Hiyo ahadi yako natekeleza.
Baadaye usije ukatukimbia.
Wapi?
Mimi leo nakukanda kama ngoma. Mimi leo nitakukanda kama ngoma.
Baadaye usije
Wewe.
Yeah.
ukatukimbia.
Wewe usije ukanikimbia.
Baba, baada ya dakika 90 kuisha, baba naomba utafutie huyu kiumbe. Ila saa 3 usiku utanikuta mimi naenda na kule kama kumbikumbi na pepea tu namna hii. Nishamwamba goli 5 ona migoli. Mimi nimekwambia leo baya ubwela utakuwa baya, yani itakuwa utupu ndani yake. Huyu atoki, unatokaje kwa mfano na vile chekechea zako zile.
Bwana, shukrani sana.
Twende tukawawape kwanza.
Hii inatakiwa uitume sasa hivi.
Yanga huyo.
Ndio. Haya bwana, hilo ni
Leo itakuwa baya ubwege huo, sio ubwela huo.
Hiyo unatakiwa uitume sasa.
Rusha kwenye kingo hivi. Alafu.